Halo, swali yangu tu ni moja nani? Eh? Hii story ya kushindaga nikisema ati mimi ndiye first wife, sijui mimi ndiye second, sijui mimi ndiye third. Please, hiyo kitu lazima istop. Kama kuna watu tunataka waongelee kuhusu first wife, second wife, side chick, ni wanaume peke yao. Na hii ni kitu inaeleweka kabisa. Tusishinde tukisumbuana hapa kila siku, I'm the first wife, I'm the good wife, I'm the second, I'm the chick. Never. Hizo vitu lazima zistop zote pamoja. Eh? Unashinda mkiongelea kuhusu venye Solomon alikuwa na wake wengi, ati alikuwa sijui na 700. 700 na maside chick walikuwa wamejaa. Eh? Na mnashinda mkisema wanaume wanadanganya. Wanaume wanadanganya nini? Hii story lazima istop completely. Hatutaki mambo mingi. Wanaume wamedanganya watu wengi sana. Si nyinyi wa kwanza ndio unajifix namba sijui uko namba ngapi. Hakuna namba huko hapo hata ukifanya harusi. Huyu mwanaume ndiye ako na right ya kujua ni nani namba 1, ni nani namba 2. Hata labda wewe uliolewa na harusi. Nataka kukuhakikishia kabisa. Hata kama uliolewa na harusi, you don't know your number na nani. Namba yako labda hata uko namba 5 na wewe ndio umeolewa na harusi. Na hata hakuna mwanamke ulipata kwa hiyo boma. Eh? Na uliolewa kabisa na harusi hapo. Eh, unashinda ukiringa hapa, I'm the first wife, I'm the second. No. Mwanaume ndiye anajua first wife yake ni nani na ndiye anajua second na ndiye anajua third. Eh? Kwani sasa unataka kushinda ukiniambia Solomon ati alikuwa na wife sijui 700 700 700 kitu gani tunashinda tukisumbuana? Hmm? Alikuwa na 700 na nataka kusema ndani ya hiyo 700 mmoja ndiye hakudanganywa. Mmoja peke yake ndiye anajua ako namba ngapi. The number 700 huyo peke yake ndiye anajua alikuwa wife kwa hiyo boma. Eh? Mwenye alimaliza na yeye huyo ndiye alikuwa wife. Hao wengine sasa shauri yao. Shauri yao. Hata wewe ukiolewa huko hujui kama alikuwa na wife na hapo ni wewe, ni venye wewe umeolewa officially hapa. Eh? Number 700. Eh? Nataka kusema 699 huyo pia alidanganywa. Namba 700 peke yake ndiye hakudanganywa na ndiye alimalizia na huyo mtu peke yake. Huyo sasa, huyo aliambiwa wewe ni bibi yangu kabisa na ni ukweli, hakuona wife mwingine. Eh, hata akisikia maside chick na huko yeye ndiye alikaa na yeye hapa, yeye ndiye alikuwa wife. Namba 700 ndio namba yenye haikudanganywa. Tuache vita ya side chick, second wife, first wife. Mwanaume ndiye atakwambia uko namba ngapi. Tumeelewana? Kuna kushinda hapa tukisumbuana sijui nini nini. Hata wewe ni second wife na unajua kuna third na una copy. Wewe, hizi vitu lazima zi stop kabisa kabisa. Wanaume watoke na numbers. Waambie wewe ukiolewa, ninakwambia wewe you are number 15, lakini wewe ndiye good wife na wewe ndiye tunafanya na wewe harusi. Hmm? Na wewe ni namba hata 10. Eh, na mwanaume peke yake ndiye anajua. Eh, mwanaume ndiye anajua peke yake na tusisumbuane. Hii kushindaka ukikutana na mimi umeniona na bwana yako sijui umeniona na nani, umeanza kusema sijui nini, ni huyu ni bwana yangu. Bwana yako wewe unajua uko namba 10 nani? Eh? Namba 699 za Solomon. Namba 700 ndiye hakudanganywa peke yake, hakuona bibi nyuma. Asanteni.